Huyo ndo Mtume Muhammad. Tumsalieni Mtume.
Alhamdulillah, tulikuwa tukimsikia na tumsikiliza Abdullah bin Salam ambaye alikuwa ni katika Mayahudi, lakini Mwenyezi Mungu alimtia imani akasilimu, na alisilimishwa kwa maneno mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipofika Madina alisikia maneno ya Mtume yakamuathiri, yani maneno yakana taathiri, na watu huathirika na maneno, na maneno ndio hujenga na maneno ndio huvunja. Ruba kalimatin banat misra wa ruba kalimatin hadamat misra. Kilma weza kujenga mji mzima na kilma weza kuvunja mji mzima, kwa sababu maneno. Ndio kaona Mwenyezi Mungu asemaje, angalia maneno tu. Kuna watu wawili wameonyesha ajabu. Hawa lu'inu bima qalu, lu'inu, wamelaaniwa kwa yale waliyosema maneno. Hawa wengine faathaba Allahu bima qalu, hawa faathaba Allahu, hawa wamelaaniwa kwa sababu maneno, na hawa wamepata thawabu kwa sababu ya maneno. Hawa wamelaaniwa wameingia motoni, hawa wamepata thawabu wameingia peponi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema waqulu linnasi husna, yani waambie watu maneno mazuri. Sikwambia qul lilmu'minina, linnasi. Ukiona nasi ni Waislamu na sio Waislamu. Waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Hasa ikiwa watu watakaoambia maneno mazuri watu tu, watu ambao kama ni watu. Je, wale ambao kama ni watu ambao kama watu waliokuwa juu, je maswahaba, je wanazuoni, je mashekhe, je ahlu baiti Rasulullah, je viongozi? Waqulu linnasi husna, watu tu waambie maneno mazuri. Je, wenye daraja atakaoambia maneno mazuri namna gani? Kwa hivyo muhimu sana, ndio utaona Mtume anasema alkalimatu tayyiba sadaqa, yani kilma kimoja kizuri ni sadaka. Na matatizo makubwa tuliokuwa nayo, hatujui kuzungumza, hatujui kusema, ndio twafeli. Lazima ujifundishe. Angalia, kuna watu hupata mishahara kwa sababu ya kusema tu. Watangazaji habari wale, kwani kazi yao ni mtangazaji, kazi yake ni bali tangaza mabiashara, advertiser leo atakuja sokoni atangaza simu, kwani ulipo wafanya nini? Hawa mawakili ulipo kwa sababu ya nini? Sema tu majaji ulipo kwa sababu ya nini? Sisi nao wenye kupiga madebe, eh? Sisi manamba kule Kenya, ndio kupiga debe wale. Wale kazi yao ni hebu watatoka na begi, nataka kwenda Dar es Salaam. Hivi huwezi kujua gari mpaka unaenda kwa ingia gari hili. Basi ndio kupata riziki zao tu hapo. Kila toka nyumbani ajue enda wapi na ajue atapata gari wapi. Lakini wao manamba na madebe kupiga debe yale ni kusema tu, ama si ama kusema hausikia wabunge wabunge wabunge, kazi yao watabunge useme kama kuna zaidi mbunge kuna zaidi anafanya, tuambie kama kuna mwingine anafanya, yeye usema tu kadhaa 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 basi. Nasikia waziri waziri kazi yake ni rais rais kazi yake ni mudiri mudiri kazi yake ni headmaster headmaster, kusema ama kuna zaidi. Kama kule kusema ndio kataka kusema, kule kusema ndio kwa Uislamu huwezi kuwa Muislamu mpaka useme. Nguzo ya kwanza Kiislamu ni kusema, ama ni nguzo ya kwanza Kiislamu ni shahada, ni kisha swala, kusema mwanzo. Huwezi kuswali kabla hujasema, sema kisha ndio swali. Na hiyo swala pia ndani yake useme. Ukitosema ndani ya swala pia bado itakuwa haijakuwa. Kwa hivyo hili tukimaanisha hivi, Abdullah bin Salam akaathirika na maneno Mtume aliposema ayuha nas afshu salam wa atimu ta'am wasallu bil-layli wan nasu niyam tadkhulu jannata bisalam. Yani enyi watu, enezeni afshu salam, enezeni amani. Hii ni amani. Uone imeweka kamati amani. Sheikh Hassan ndio chama amani, nataka afshu salam. Unajua watu wengi wanaambia eneza salama.
Ungeambia salimu salam. Afshu maana fasha ni kueneza, maana salam ni amani. Afshu salam, enezeni amani, msienezeni salam, enezeni amani. Amani kueneza ni kule kupiga salamu. Anayo salamu ni na salamu ni ama siseme salamu, kusema salamu alaykum, basi kubwa zaidi kuoa pia kusema ama sikusema. Je, utapata mwanamke bila kusema? Uambiwe nimekuozesha fulani, nimekubali, wamfanya nini? Kama kusema na istahlaltu furujahunna bikatati la kusema, kuacha kusema. Haya, kuacha pia ukitosema mke wako kama kusema ukumwacha hata kama andika message, madamu hujasema hujamwacha mpaka ufanye nini? Kuoa ni kusema, kuacha hala leo utakusilimu mpaka ufanye nini? Ukitosema hivi akaingia kafiri hapa akaswali taswisi akafanya nini? Asema hiyo Qur'ani ni Qur'ani kusema ama kuna zaidi Qur'ani? Na Qur'ani huwezi kusoma bila kusema. Ukitosema husomi. Ukitaka kusoma mpaka useme. Ukitaka kusoma mpaka useme. Ukitosema huwezi kusoma. Utasikia dhikri ni sala mtume ni jamaa kusema tu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh la fahimu. Maana nikisema kusema mpaka magharibi hapa. Naona hayo tosha.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ahmad Nabi Muhammad. Ahmad Nabi Muhammad. Ya Shafi'a al-Qiyama, ya Nur salamu alayka.
Salamu alayka
Ahmad Nabi Muhammad. Ahmad Nabi Muhammad.
Muhammad, ya shafi'a al-qiyama, nuri salamu alayka.
Ya Shafi'a al-Qiyama, ya Nur salam. Allah Ahmad Nabi Muhammad.
Ahmad Nabi Muhammad.